Sina hata sina gundu, shapata. Lakini ikifikia ni maisha yangu mimi, si mwenyewe alikuwa anamtaka, si alimwacha Obidan. Mwanzo saizi naona ameka kwa IG ati sijui ilikuwa fake fake fake.
Hello, mambo vipi? Dada ni gani mazee? Johncenasilver na hii ndio Johncenasilver TV tukiwa na Lamonike TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Lamamilo anasema yo sijui ni. So mazee, kama umewatch kwa Johncenasilver kimbia kwa Lamonike you subscribe. Kama umewatch kwa Lamonike TV kimbia kwa Johncenasilver you subscribe. Unacheki Lamonike TV, Johncenasilver TV. Niko na Manzi wa Mombasa na Manzi wa Meru.
Ah, Manzi wa Coast.
Huyo mwenyewe.
Habari yako, habari yako bro.
Niko poa. Ate?
Ama wewe si bro?
Uko mannerless? Mi ni umanzi.
Wewe ni manzi mbaya. Hizi vitu zinanisumbua The bar from Meru.
The baddest. The baddest from Meru, Kenya.
Na habari yako mama Mombasa? Bibi ya Mombasa.
Manzi, eh? Usije ukaniharibia. Mama ni akina Manzi wa Kibera mwanzo ndo wana mamimba ambazo zinatoka tu. Wakizitoa wanapata mimba wakitoa. Sasa ni mama ya marehemu.
Haya. Mimba ya nani?
By the way ni mama ya marehemu.
Si Manzi wa Kibera ni mama ya marehemu, lakini sasa yeye ndio mama wa Kibera.
Mbona umeanza Manzi wa Kibera ama kuna chuki uko naye na uko naye na
Mimi sina chuki sana eh. Mimi ni upumbavu wake. Yaani kwamba ni kweli namchukia, yani simpendi tokea mwanzo. Nakumbuka from the interview ya kwanza ambayo ulinipea, kama unakumbuka sana, nilisema namchukia. Na sababu yangu ya kumchukia ni kubwa sana. Mwanzo Manzi wa Kibera amezoea kuhanya, ushapata? Mimi kwanza acha nikwambie kwa taarifa yako kwanza, yule mwanamke alikuwa demu wangu kitambo.
Wa.
Yeah.
Eti?
In fact, mi ndo niliwa connect. Mi ndo nilikuwa natuma na Manzi wa Kibera. By the way, tumekuwa friends sana na Manzi wa Kibera. Amekuwa akinituma sana kwa Manzi wa Mombasa. Ni mimi nilifanya tu kuwa connect mpaka ikabidi wakamfika wakati walikosana juu ya Obidan. Vile sasa vile alianza kuolewa. Like walikosana na leo, next week tunakustukia wedding mpaka tunashindwa hiyo wedding kwani ilipangwa lini?
Wedding gani?
Nastukia huko ile walifanya na Obidan, Obidan Dela. Walikosana na Manzi wa Mombasa leo. Hey, next week ndo huyo nimemwona kwa inaitwa hiyo gari inaitwaje? Limousine.
Oh, hey, ambaye mimi limousine.
Inaitwaje?
Ha?
Nilima ama ni limousine?
Sijui hata sijui hali hata sijui hali, lakini kuitaja sijui alikuwa anahitaja vipi. Mwanzo aliniambia ako na shughuli ya shooting wakati ule, unajua mimi bado nilikuwa sifanyi content wakati kuna na date. Sasa akaniambia anataka pesa za shughuli fulani, ako na shoot, hana pesa za kukodisha ile gari. Sasa mimi mpumbavu sikuwa najua kumbe inachezwa. Kumbe hiyo gari ilikuwa ndio ya harusi. Ah, mimi ndo nilikodisha hadi.
So tuseme wewe umedate na Manzi wa Kibera, wewe ni lesbian, wewe ni lesbian.
Yeah, I was those days.
Oh.
Hapo ikafika mahali nikachoka. Sasa ule ndio alikuwa mwanamke wangu wa mwisho. Ushapata? Na nikaachana naye na nikaachana na wanawake mpaka saizi I'm not dating. Saizi ana machungu kwanza, mwanzo tunafanya wedding gown ana machungu. Hiyo wakati nilikuwa namfanyia kila kitu. Kama niko mlamba nilikuwa namlamba proper.
Wapi?
Mpaka anashusha. Kama ni vidole nilikuwa nampiga vidole. Mimi hata kucha zenyewe sikuwa naweka mpaka sasa sijazoea kucha.
Hata saizi hauna.
Hata sasa sina kucha, mwanzo sijazoea.
So ndio bado napiga kazi nazo.
Sipigi saizi, mwanzo sina demu. Yule aliniacha kwa sababu yake nani? Mwanzo kwa sababu yake Obidan Dela. Naniudhi sana.
Saizi hauna demu.
Sasa sina nastaki. Mwanzo yule aliniudhi. Mwanzo tulikuwa naye, mimi ndo wake, sawa? Lakini pale yuwapeana bado yuwagawa wana na pa wanaume. Mwanzo wakati nilijua yeye ni bi, mimi nilimuelewa nikasema ah, ni sawa, mwanzo mimi nakupenda ni sawa, bora mtafute mwanaume mmoja. Ya mwenye akawa na hanya hanya, hata Jude hapa alipo anajua. Alikuwa ndio alikuwa na hata namwambia nikiwa na stress naomba mwanzee huyu demu yule anipa stress. Yeye nizingua kila siku. Kila siku nampata na mwanamke mara mwanamume, yani anapeana peana, ushapata. Sasa mimi pale alikuwa ananiudhi. Kumbe mwanaume alikuwa amezaa, kumbe body count yake ni 1000 na kuendelea. Ha, yule amepeana sana.
Sasa unajuaje amepeana sana? Kama unajua kama umekosana na mtu usije ukamwongea vibaya kwa watu.
Simuongei mwanzo tulikuwa, ngoja nikwambie, mimi nilikuwa pale nenda Lidos kujiangalilia. Alikuwa kidance kule na vile vichuma, ushapata? Ha? Anazunguka na vile vichuma vile stripping. Akafanya stripping. So mimi wakati nilikuwa naye ananiambia, ah, mimi pale atambia baby, mimi hata kama nafanya hii kazi ni kazi tu lakini sipeani. Ushapata? Sasa mimi nilikuwa naelewa labda hapeani. Ah, maskini kumbe alikuwa anagawa eh. Alikuwa anapewa kila rika. Under age na wale ambao wako na age, umri mkubwa wote walikuwa wanapewa.
Na Jude sasa hiyo muda ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa last year hivi. Ni last year ama ni last year but one? Last year huko January ikianza.
Yeah, karibu miaka miwili hivi, miaka miwili hivi.
Yeah.
Yeah.
Last year miaka miwili.
Miaka miwili hivi kama ni kama miaka miwili iliyopita.
Yeye amesema last year.
Last year, siku last year na this year. Kwa hizo ni miaka ngapi hata wewe? Kwani unachanganyikiwa?
Si mwaka jana mwaka huu miaka miwili.
Mnanichanganya.
Wewe ndio unachanganyikiwa. Last year imeisha. Hii si ni mwaka ingine. Good.
Na mwingine anaingia. Na sasa ama una wivu juu ya umeona kuna management mpya kongi sana.
Mimi siwezi kuwa na wivu. Mwanzo management hainihusu mimi. Amenijiwe na chura, mbwa, mtu, chokora wala nini. Mimi sina, hata sina gundu, shapata. Lakini ikifikia ni maisha yangu mimi, si mwenyewe alikuwa anamtaka, si alimwacha Obidan. Mwanzo saizi naona ameka kwa IG ati sijui ilikuwa fake fake fake. Yeye mwenyewe Obidan Dela alishindwa na yeye. Mwanzo alikuwa anagawa sana, huku chini ilikuwa mtaro. Kwa mpeana mpaka shimo ilikuwa kubwa. Yaani hata Obidan akisikia akiingia anaogelea puchu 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 ndani.
Eti?
Si ndio hivyo? Obidan akiingia ndo basi. Anaingia anaogelea ndani, anapigana huko na masahani na vijiko. Anatoka. Anachoka.
Unaongezea nini?
Mimi sina la kuongezea. Hivyo tu naweza taka kumwambiaje? Juu nimeona ameanza kuchokoza huyu tena, sijui kama anamtaka tena, sijui anataka nini kwake. Amwache juu saa zingine hata mimi nachukuanga nini, naenda Instagram yake napata memtext. Mimi mwenyewe na reply hapa Manzi wa Mombasa, sijui kama nime reply. Napata hapo ametumia message za kupendana, sijui anamwambia nini turudiane. But namwambiaje Manzi wa Kibera? Hey, ako occupied. Ako na mtu, Manzi wa Mombasa ako na mtu sahihi. So amwache. Na kama ana mtu pia amwache.
Na sasa amekuwa akisema, mlikuwa mnasema eti anawadia ni Instagram Manzi wa Kibera.
Kweli sana sana.
Si kweli. Hapo si kweli.
Mimi mwenyewe hata nina ile nini message
Unajua nini? Hiyo Instagram si yake. Si yeye.
ni yake hata
Ni yake. Ni Instagram gani iko na 60 sijui 60 what followers?
Hiyo sasa unajua walipoachana na Chali wa Kibera alichukua hiyo Instagram, so yeye ndiye ana DM.
Shauri yake. Yenye iko na followers wengi.
Sasa hii amefungua ingine mpya, mjaona? Manzi wa Kibera sasa hizi ako na.
Ana text na zote, sio moja.
aha, ile mpya ambayo amefungua anataka kupata followers wengine wapya. Mwanzo zile account zake za kwanza zimesha, yani ameweka vitu vya upumbavu mpaka watu washaizoea. Sasa kwa taarifa yake mimi DM zangu, yani kwenye DM zangu akome. Yaani akiangalia hivi nini Manzi wa Mombasa kwa Instagram aone kama ameona moto na nikome kama vile ambavyo alikoma matiti ya mamake.
Unaona? Sasa unaona anaitwa Miss Kibera. Kibera Miss Kibera.
Hajifire mkundu na Miss Kibera.
Ah, na wewe unaitwa nani Instagram?
Manzi wa Mombasa
Pinless Music.
ama Pinless Music ya naimba na nitamtolea ngoma moja kali, nitamtukana yule.
Studio gani?
Aha, Kido Records, lakini nitamtusi. Asubiri, yani miezi miwili haipiti kama sijatoa ngoma ambayo nimemtusi.
So Kido Records tutapiga ngoma kali sana.
Atalijua jiji. Kama mimi nilikuwa nafanya kazi ngumu sana kumfanya ashushe mwenyewe. Demo alikuwa tu anakaa kwenye kitanda yuko tu kama nini, kama gunia ambaye hata haielewi chochote. Akaa tu hivi bora asikie utamu. Pumbavu kabisa. Nafanya kazi ngumu ya kumfanya ashushe mwenyewe, hata mapenzi hajui, hajui kuromance, hajui chochote. Ha? Kazi ni kunigonga gonga mateke, hata nikisikia vizuri ananipiga teke. Hata hiyo ndio utamu kwake. Aha. Pumbavu kweli. Ajifunze kwanza kumpa mume, kwanza ajue kumpa mume. Hata nashangaa Obinna alikuwa akipewa vipi, ndio maana hata aliachwa. Mimi mwenyewe alikuwa akinipa, yes ndio anasikia vizuri, anasikia raha, lakini vile ambavyo mimi nikitoka hapo hata amenichuna chuna na vya alama kwenye uso. Si utamu wake akisikia ndo nakuchuna.
Kuna alama unaweza tuonyesha nyali kuchuna?
Alama sinazo. Si nyingi, hata kwenye mwili ziko.
Hebu toa nguo tuzione.
Tatoa vipi nguo mtaka kuniona uchi hata wewe naye, kwani una nyege? Kama una nyege niambia nikupe. Sijui ukaanza mambo sijui nitoe nguo ndavua nguo vi.
Ningekuwa naikuwa nataka singekuwa nishakwambia mimi sitaki.
Najua hutaki, lakini sasa saizi ukiniambia nitoe nguo nivue nguo nitavua vi.
Najua sasa tunataka confirm ni kweli unaongea ukweli ama
Na alama nyingi sana kwenye mwili wangu ivua nguo. Ngoja next time nikija na nguo nini? Hata hapa hivi kwenye nimechora tattoo. Hiyo ni alama. Hiyo ni alama ninaye nikaifunika funika ile alama. Nimepiga matatu kadhaa kwenye mwili, lakini sasa zile ni alama nilikuwa najaribu kuziba.
Na sasa tumemaliza Manzi wa Kibera, naona umekuja sana, umekuja sana.
Mwanzo Manzi wa Kibera na alama zake nyingi.
Tuko kwa Jude Magambo na wewe na Jude Magambo. Watu wamekuwa wanasema mnashikana shikana sana.
Tunashikana kwani wanataka washikwa wao?
Hebu jibu. Eh?
Wanataka washikwa wao. Basi wakitaka washikwa waje tu washike shike.
Ndio hiyo sasa.
Kama wanasikia raha tukishikana.
Wakitaka kushika wakuje. Tuko hapa.
We are available.
Tutawa massage.
Ndio unasikia wanasema maybe mna date.
Tutawakanda. Hatuwezi date. Sisi ni mamanzi bana. Ama tuko ya ma lesbians.
Labda kama wanataka tulambane sawa.
Kama ataka hivyo tuko radhi, bora mtulipe. Unajua hii maisha ni pesa. Kama mna pesa sisi tuko tu sawa, tutalambana, tutagusana, kila kitu, nyonyana pia. Ama vipi Jude?
Ni hivyo sasa.
Aombi.
Mkitaka vile mnataka tutafanya. Baraka pesa. Tuko radhi.
Na sasa so hamna ubaya.
Hatuna ubaya by the way na Manzi wa Kibera, lakini hatukome tu, akitukoma tutaishi vile tulikuwa tunaishi normally.
Ehe, naache wivu. Mwanzo saizi anasema sijui wedding gown hakuna. Sijui ni propaganda ambazo tunafanya. Aache wivu. Kama anamtaka Obidandela mwambie hampati. Abambane kupeana vile ambavyo amezoea kuuza.
Nini wedding gown gani hiyo? Hebu tuambie.
Ya Obidandela ile ambaye anataka wife material season 2.
Na tuchelewesha sana.
Ya Manzi wa Kibera anasema tio wedding yao ilikuwa fake.
Yake ni yeye no bidan.
Yake na Obidandela. Ile ilikuwa harusi kamili. Ushapata? Yaani harusi ambayo ilifanyika vizuri mpaka wakapendana, wakapeana machumu, kufika kwenye nyumba akawa mtaro.
Haya.
Na kweli ndio maanake ni vizuri wakati mwingine ukiupata mwanamke muonje kabla hujamuoa. Usipomuonja kumbe unabeba shida wewe. Ha? Unabeba maji, watermelon. Ukikula inamwaga maji tayari.
Sasa ikiwa unaonja onja wanawake, si utaonja 1000?
Aha. Afadhali uonje nawe mwanzo, kama huyo mwenyewe mwenye umechukua ameonjwa. Ameonjwa na wanaume zaidi ya 2000 na bado hata umri wa miaka 35 hajafikisha.
Kwani siku unajua kuna ukimwi pia, huwezi kuwa unaonja onja kila wakati na kila mtu.
Hata nafaa tumtafute tumpime. Sijui kama yuko sawa. Mwanzo amekonda konda siku hizi sana. Sisemi anao, lakini unajua pia dunia saizi ina mambo.
Tuko kwako sasa.
Mimi sina la kuongezea kabisa. Ameongea mambo zeni kwa niseme.
So tumemaliza.
Mbona tumalize haraka?
Machungu imeisha. Haya, tuendelee basi.
Mbona tumalize? Mwanzo mimi nataka Manzi wa Kibera nitafute. Twende naye tukapime. Mimi na yeye, Manzi wa Mombasa na Manzi wa nani? Wa Kibera. Tujulikane hali zetu. Mwanzo yeye mimi aliniacha vizuri sijakataa, lakini sijui kama ameokota okota. Na kama anataka turudiane lazima tujuane hali. Mwanzo ananitumia tumia message kwenye Instagram. Ndio maana nataka tupatane, tupimane.
Nani?
Ya, na nudes ananitumia tumia.
Na notes pia namtumia sana. Nashindwa namtumia za nini?
Sasa acha niwaambie hiyo Instagram yenye ako nayo si yake.
Alafu nini yake huku imekunjana.
Ni yake.
Alafu ananitumia kidude fulani, ngoja.
Ni
Alafu ananitumia kidude chake kimeparara. Mwambie asije akanitumia tumia hizo vinini. Angalau hata afadhali atoe nudes kwa Instagram ile ambayo mfanywa editing ama kwa Chrome. Ushapata anitumie. Lakini zake ambazo anazijipiga tas tas. Sinitumie tena, staki. Mwanzo tunafanya mpaka nasikia kichefuchefu, nasikia kutapika.
Anapigaje?
Sapiga hivi na simu.
Tas.
Tas tas tas. Ha. Sitaki hizo picha. Atafute picha ambazo zina akili.
So kenye kinafanya mnachukiana na Manzi wa Kibera ni
Kile ambacho nafanya tunachukiana sana, Ni mambo ya kuniingilia ingilia kwenye Instagram. Mimi sijakata, alikuwa mpenzi wangu kitambo. Alikuwa mpenzi wangu, anampenda sana, alikuwa anamvumilia, anagawagawa anamvumilia. Lakini kwa saizi wakati tumeanza mambo fulani fulani, manze, tukomane.
sawa, mimi nashukuru sana. Na uko na ngoma mpya umesema unamwimbia ngoma Kido Records.
Ya, namtolea ngoma, ndamtukana hiyo ngoma, hakikisha ameisikiza.
Hiyo studio Kido Records kwa sehemu gani?
Iko Greenspan, Donholm, Phase 8, Greenspan, opposite Greenspan, si kweli? Yeah.
So akitaka kupiga simu wakutafute wewe ama wakutafute?
Hapo. Watafuta Johncenasilver.
So kama unataka kuja studio Kido Records tunafanya quality music na 10,000 na tunakufanyia free marketing, kila kitu tunakufanyia, video quality tunakufanyia.
Yeah. Alafu mimi hapa ni Vixen.
Sasa tumemaliza show, imeisha.
Tumbo imeisha.
Kweli imeisha kabisa.
Na flat tummy sasa.
Tumemaliza show na make sure umefollow Lamonike TV kwa Instagram, Lamonike na Johncenasilver, hivyo hivyo tunaelekea YouTube 100K subscribers.
Na nazo huku.
Kawaida yetu ni kama kawaida.